Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba vijana wetu, sisi katika nafasi tuliyo nayo hatuna wakati wa kugombana na wenzetu kwa matanga au pahali popote. Tunakuja kuomboleza familia, na tukitaka rally tutawaita Posta Ground tuongee siasa. Mzee Wangamati anaenda kwa Mungu akiwa ameacha kamati ya wazee wa Luhya United kwa sababu aliwaleta pamoja. He dreamed of Luhya emancipation financially. Akajaribu kuanzisha benki ya Waluhya. Hata wengine tulichangia kwa hiyo benki, lakini haikunawiri. Kwa hivyo leo nakuja hapa, Baba Askofu, hiki ni kijiji chetu. Kutoka hapa unavuka Chwele, unavuka Rurende, uko nyumbani. Na tumekuwa familia ya karibu sana. My brothers and sisters, in the course of the political discourse and political journey and political gymnastics, we may have walked wrong paths, we may have crossed each other's paths, but I am very proud to stand here that in 2017 Baba Wangamati aliniuliza ni support ndugu yangu Wycliffe kuwa governor wa Bungoma, and I did it roho safi. I did it roho safi, and my brother Wycliffe, politics is politics, it should not be personal. Tuendelee kupendana, you never know what you will be tomorrow, what I will be tomorrow. At least I know what I want to be tomorrow. Na watu wetu, nikimalizia hii Bungoma yetu, gavana amewaambia wakati tulipiga kura nikawa speaker, we did not have a single national polytechnic in Bungoma. Now we have three. We are the only county in Kenya with three national polytechnics. Tuko na Sang'alo Bungoma, tuko na Kisiwa, tuko na Matili. Watoto wetu wanaweza kusoma bila gharama kubwa. Gavana amewaambia mambo ya level 6 hospital CJ. Mimi nikiwa mbunge wa hapa Sirisia, Baba Askofu, hatukuwa na CDF. Nilinunua shamba eka 39 kwa family ya baba wa Mbilianga, nikapeana kwa public, na hapo ndio level 6 ya 8 billion inaenda kujengwa. Na isitoshe, tumeambia rais, hii serikali yetu, hiyo hospitali ikijengwa, barabara kutoka Chebukaka Junction kupita hapa Hachonge mpaka Makotelo inawekwa lami to serve that facility.